Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, na matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote unapotutazama nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji mpendwa, kipindi ni Tumaini 33, jaride la Tumaini TV, na dhima yake au dhana yake au muktadha wake ni miaka 33 ya utume wa Bwana wetu Yesu Kristo tangu kuzaliwa kwake hadi alipopaa mbinguni katika utukufu wa Mungu Baba. Mtazamaji mpendwa, pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwake Baba Paul Sabuni Mboje, paroko hapana shaka wakati huu pamoja na waamini parokia hiyo, lakini kote kule ambako mnatutazama kupitia kingamuzi cha Azam channel 470, lakini pia mtandaoni mubashara YouTube Tumaini_TV. Karibu sana uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumehitimisha kuhusiana na Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Sister Maria Faustina Kowalska.
Faustina.
Utasema kidogo?
Ah, no, hapana.
Urudi tena. Sasa tulisema inakuwa surprise nini ambacho tunakifanya leo.
Inakuwa surprise. Yeah.
Lakini natumai basi kupitia runinga yako pia utaona hapo mada ambayo tunazungumza katika kipindi hiki tukiwa tunaianza leo. Nikualike tusali.
Asante.
Yeah.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Aha. Aha.
Habari ya kongamano?
Ah, safi sana.
Lilikuwa la kipekee.
Ah, sana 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 sana.
Tumefaidi.
Yeah.
Walau tumeonja na huruma ya Mungu kwenye kongamano.
Yeah.
Naam.
Yes.
Tupe jipya.
Jipya leo ni Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuhadithia, anaendelea kutuambia, anaendelea kutusimulia ibada ya huruma ya Mungu.
Ndiyo.
Ya. Tuliangalia Jumapili 12 Mtakatifu Maria Faustina anavyotuelezea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Jumapili 12 ni miezi mitatu hiyo, eh?
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo na hii ibada ya huruma ya Mungu ndani yake kuna sehemu sita za kiibada. Ya kwanza ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio. Alafu picha ya huruma ya Mungu, rozari ya huruma ya Mungu, novena ya huruma ya Mungu, saa takatifu saa 9 alasiri, sikukuu ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo tulisema hivi twende navyo katika mpangilio wake ulivyo.
Sasa.
Tulianza baada ya mazungumzo ya Mama Bikira Maria, Mtakatifu Maria Faustina, tukaja Utatu Mtakatifu na Mtakatifu Maria Faustina, tukaja Mungu Baba na Mtakatifu Maria Faustina, tukaingia sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anafunuliwa yeye, right? Alikuwa anaonyeshwa, alikuwa anaelekezwa, alikuwa anafundishwa, na yote aliambiwa aandike kwa ajili yetu sisi na vizazi na vizazi. Ndio Mtakatifu Maria Faustina akaandika hii diary, Divine Mercy in My Soul. Kwa hiyo yeye alifunuliwa. Bwana Yesu alimwambia, unaona uhalisia uliokuwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa Maria Faustina ametueleza sana kuhusu nguvu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na pale nani yupo? Ni Mungu yuko pale.
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo tumeona kwa miezi mitatu sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sasa leo tuanze sakramenti ya kitubio.
Okay.
Aha.
Kwa hiyo Faustina na kitubio.
Yes, yeye anatueleza sakramenti ya kitubio jinsi alivyokuwa anafundishwa na Bwana Yesu.
Okay. Sasa.
Na Bwana alimwambia andika. Ndio maana anamwita Mtakatifu Maria Faustina katibu, Kwa sababu yote aliyokuwa anamwelekeza alikuwa anamwambia andika, sio kwa ajili ya Mtakatifu Maria Faustina, ni kwa ajili yetu sisi. Ndio maana kuna wakati Bwana Yesu alimwambia hauishi tena kwa ajili yako, bali unaishi kwa ajili ya roho za watu. Kumbe mpaka sisi
tunatakiwa tuishi kwa ajili ya wengine. Ndio maana kongamano ile lilitufundisha udugu, kuponya ulimwengu. Ninyi nyote
ni ndugu.
Sasa Ndio.
Tuanze Kakagao. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia kuhusu sakramenti ya kitubio. Anaanza kutuambia hivi, na tena ningependa kusema maneno matatu kwa roho ambayo imedhamiria kujitahidi kupata utakatifu na kuleta matunda bora. Anasema hiyo ni kusema itafaidika na kitubio na kwanza ukweli kamili na uwazi. Sawa? Anatuambia angependa kusema maneno matatu kwa roho ambayo inataka kupata utakatifu kwa matunda ya sakramenti ya kitubio. La kwanza amesema ni ukweli kamili na uwazi.
Okay.
Ukweli kamili na uwazi, Mtakatifu Maria Faustina anasema hata muungamishi mtakatifu sana na mwenye busara zaidi hawezi kuachia kwa nguvu ndani ya roho ile, ndani ya roho kile anachotaka ikiwa sio ya kweli na ambayo sio roho ya wazi. Nafsi isiyo na ukweli ya usiri inahatarisha hatari kubwa katika maisha yake ya kiroho. Na hata Bwana Yesu mwenyewe hajitoi mwenyewe kwa roho kama hiyo kwa kiwango cha juu, kwa sababu anajua kuwa haitapata faida yoyote kutokana na neema hizi maalumu alizoweka ndani ya sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo cha kwanza, tukitaka kupata matunda bora ya sakramenti ya kitubio, lazima tuwe wa kweli kamili na wawazi. Maria Faustina anasema hata padri akiwa mtakatifu sana, lakini mimi nisipokuwa mkweli na uwazi katika sakramenti ya kitubio, padri hataweza kufanya chochote, haisaidii.
Haisaidii.
Na Maria Faustina hapa anasema hata Bwana Yesu mwenyewe hajitoi mwenyewe kwa roho kama hiyo kwa kiwango cha juu, kwa sababu anajua kuwa haitapata faida yoyote kutoka kwa neema hizi maalum alizoweka katika sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo Maria Faustina anatufundisha, anasema cha kwanza tu ukweli kamili na uwazi katika sakramenti ya kitubio. Sawa. Cha pili, Maria Faustina anatuambia ni unyenyekevu.
Okay.
Unyenyekevu ameifafanua, anasema nafsi haifaidi kama inavyopaswa kutoka katika sakramenti ya kitubio ikiwa sio nyenyekevu. Anatuambia kiburi huiweka roho nafsi gizani. Nafsi haijui jinsi wala haiko tayari kuchunguza kwa usahihi kina cha tabu yake yeye mwenyewe, na huepuka kitu ambacho kinaweza kuiletea kupona. Kwa ya kwanza, ukweli kamili na uwazi. Ya pili ni unyenyekevu. Maria Faustina anasema nafsi haifaidi kama inavyopaswa kutoka kwa sakramenti ya kitubio ikiwa sio nyenyekevu. Kiburi huiweka nafsi roho gizani. Nafsi haijui jinsi wala haiko tayari kuchunguza kwa usahihi kina cha tabu yake yeye mwenyewe, na huepuka kila kitu ambacho kinaweza kuleta kupona. Kwa hiyo ya kwanza ukweli kamili na uwazi, ya pili unyenyekevu, na ya tatu Maria Faustina amesema utii. Mtakatifu Maria Faustina anasema nafsi isiyotii haitashinda. Hata ikiwa Bwana Yesu yeye mwenyewe angesikiliza maungamo yake, na muungamishi aliye na uzoefu zaidi hataisaidia chochote kwa roho kama hiyo. Nafsi isiyotii inajitokeza kwa majanga makubwa Na haitafanya maendeleo kuelekea ukamilifu wala haitofanikiwa katika maisha yake ya kiroho. Mungu hujisifia macho yake kwa ukarimu juu ya roho, lakini lazima iwe roho tiifu. Sawa. Maria Faustina amesema tukitaka kupata matunda bora ya sakramenti ya kitubio kwa kuelekea utakatifu, lazima tuwe na sehemu tatu: ukweli kamili na uwazi katika sakramenti ya kitubio, unyenyekevu na utii. Utii, anasema nafsi isiyotii haitashinda, hata ikiwa Bwana Yesu mwenyewe angesikiliza maungamo yake. Na muungamishi aliye na uzoefu zaidi hatasaidia chochote kwa hiyo roho kama haina utii. Nafsi isiyotii inajitokeza kwa majanga makubwa, haitafanya maendeleo kuelekea ukamilifu, wala haitofanikiwa katika maisha yake ya kiroho. Mungu hujisifia macho yake kwa ukarimu juu ya roho, lakini lazima iwe roho tiifu. Kwa hiyo ukweli kamili na uwazi, unyenyekevu na utii, ili tuweze kupata matunda bora ya sakramenti ya kitubio.
Somo jingine hilo tunalipata. Inawezekana tuna namna ambayo tunafundishwa kuhusiana na sakramenti ya kitubio, lakini na Faustina naye anatupa fundisho pia kadiri alivyolipokea kutoka kwa Kristo mwenyewe, kwamba kumbe ukweli na uwazi maana yake tusifiche fiche.
Ehe. Ehe. Yes, yes. Ukweli kamili ndani ya sakramenti ya kitubio.
Kuna padri mmoja anasema, wengine wanasema sijui na nilizozisahau.
Yes.
Sasa ulizozisahau unasahau kumbe unaogopa kusema mbele ya padri. Kwa hiyo hiyo ni kikwazo tayari, yaani wewe mwenyewe unajiwekea kikwazo.
Yes. Kikwazo tena.
Kumbe mbele ya padri unatenda dhambi mbele ya kitubio, kwa sababu unajua kabisa dhambi yenyewe, lakini hutaki kusema kwa makusudi.
Unafanya kitubio alafu pale pale unatenda dhambi. Ehe.
Kwa maana yake unajizuilia maondoleo.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo Maria Faustina anasema ya kwanza ukweli kamili na uwazi, ya pili unyenyekevu, ya tatu utii.
Utii.
Sawa? Hiyo ametueleza tayari. Twende maelezo ya pili.
Na hii utii naiona kwa maana ya hata kuitii nafsi yako maana yake, si ndio? Au ikoje?
Utii, umeelewa alichosema? Anasema nafsi isiyotii haitashinda.
Kwa maana ya utii kwa wakubwa, kwa nani, kwa nani, kwa viongozi wa kanisa, utii kwa mamlaka, utii upi sasa?
Kakagao, sikiliza hapa. Sikiliza hapa Maria Faustina alichosema kuhusu utii katika sakramenti ya kitubio. Nafsi isiyotii haitashinda hata ikiwa Bwana Yesu mwenyewe angesikiliza maungamo yake. Sawa? Muungamishi aliye na uzoefu zaidi hatasaidia chochote kwa roho kama hiyo. Sawa? Nafsi isiyotii inajitokeza kwenye majanga makubwa zaidi na haitofanya maendeleo kuelekea ukamilifu, wala haitofanikiwa katika maisha yake ya kiroho. Mungu hujisifia macho yake kwa ukarimu juu ya roho, lakini lazima iwe roho tiifu.
Kwa hiyo maana yake hapa kwa mambo ya maongozi ya Mungu, kushika maongozi ya Mungu labda na maongozi ya kanisa,
I think so. Kwa hiyo twende hapa, tumemaliza Kakagao.
kwa maelekezo mbalimbali ya kufuata.
Ehe, ehe.
Okay, sawa.
Twende tokeo lingine. Maria Faustina anatufundisha, anatuambia, wakati nilipotoka nje ya nyumba ya kutawa, nje ya nyumba ya kitawa kwenda kuungama katika kanisa la Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, nilimbahatisha padri wangu Michael Sopoko, alikuwa akiongoza misa wakati huo. Na baada ya muda kidogo nilimuona mtoto Yesu juu ya madhabahu akicheza kwa furaha huku amemshika mikono padri. Lakini baadaye kidogo padri alimchukua yule mtoto mzuri mikononi mwake akamvunja na akamla akiwa hai. Damu mbichi ilimwagika altareni. Mara ya kwanza nilihisi kumpenda padri kwa sababu alikuwa amemfanyia Yesu vile. Lakini mara moja nilifunuliwa katika jambo hilo Na nilielewa kuwa padri huyu alikuwa akimpendeza Mungu sana. Umenielewa?
Mm.
Tokeo hili Mtakatifu Maria Faustina anasema, wakati nilipotoka nje ya nyumba ya kitawa kwenda kupokea sakramenti ya kitubio katika kanisa la Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, nilimbatisha padri wangu Michael Sopocko, alikuwa anaongoza misa takatifu wakati huo.
Mm.
Baada ya muda kidogo nikamwona mtoto Yesu mzuri juu ya madhabahu. Sawa. Anasema yule mtoto alikuwa anacheza kwa furaha kuu na alikuwa amemshika mikono yule padri. Padri yeye anaendelea na ibada, lakini kumbe kashikwa mikono na mtoto Yesu. Ehe. Lakini baadaye kidogo padri alimchukua yule mtoto kwa mikono yake na akamvunja akiwa hai. Damu mbichi ilimwagika altareni na padri alimla yule mtoto hai. Maria Faustina anasema mara ya kwanza nilihisi kumpenda padri kwa sababu alikuwa amemfanyia vile mtoto Yesu. Anasema lakini mara moja nilifunuliwa katika jambo hilo na nilielewa kuwa yule padri alikuwa akimpendeza Mungu sana. Si unaona wakati anaongoza ibada ya misa takatifu, Maria Faustina anasema amemwona yule mtoto juu ya madhabahu, alafu mtoto ana furaha sana, kamshikilia padri mikono huku anacheza.
Anacheza altareni.
Mtoto Yesu.
Siku moja upande altareni alafu ucheze uone watakavyokukimbiza.
Pale ni mtoto Yesu tu. Mtoto Yesu tu, ehe. Maria Faustina anasema anamuona katoto kazuri mtoto Yesu anacheza huku kamshikilia padri mikono, padri anaendelea na ibada, baadaye padri anamvunja mtoto akiwa hai, damu mbichi zinamwagika altareni, alafu padri anamla yule mtoto.
Mm.
Maria Faustina anasema anafunuliwa kwamba huyu padri alikuwa ni padri anampendeza Mungu sana.
Okay.
Padri nani huyo?
Sopoko.
Michael Sopocko.
Mm.
Ehe, padri muungamishi wa Mtakatifu Maria Faustina.
Na umesema process inaendelea
Yes, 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 yes.
ya kutangazwa wenye heri. Okay. So kwa hiyo sasa ni watumishi wa Mungu.
Tuendelee. Yes, tuendelee.
Sawa. Mm.
Katika tokeo lingine tena, Mtakatifu Maria Faustina anasema kuhusu kitubio kitakatifu, tunapaswa kupata faida ya aina mbili kutoka kwenye kitubio. Ya kwanza, tunakuja kuungama ili kuponywa.
Mm.
Sawa. Ya pili, tunakuja kuelimika kama mtoto mdogo. Roho zetu zinahitaji elimu kila wakati. Sawa. Mtakatifu Maria Faustina anasema kuhusu sakramenti ya kitubio, ameita takatifu, kitubio kitakatifu, tunapaswa kupata faida aina mbili kutoka kwenye kitubio. Ya kwanza, tunakuja kuungama ili kuponywa roho. Sawa. Ya pili, tunakuja kuelimika kama mtoto mdogo. Roho zetu zinahitaji elimu kila wakati.
Na ndio lile la utii na unyenyekevu. Manake pale unamsikiliza padre anapokuelekeza pia na kukupa tiba ya roho, ukafuate hicho anachokuelekeza.
Maria Faustina anaendelea anasema, E Yesu wangu, naelewa maneno haya kwa undani wao, na najua kutoka kwa uzoefu wangu mwenyewe kuwa kwa nguvu yake yeye mwenyewe roho haitaenda mbali.
Mm.
Itahitaji sana na haitafanya chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Itaendelea kupotea kila wakati kwa sababu akili zetu zimetiwa giza na hazijui jinsi ya kutambua mambo yake zenyewe. Nitazingatia kwa uangalifu mambo mawili. Ya kwanza, nitachagua katika kufanya maungamo yangu ambayo inanifedhesha zaidi, hata ikiwa ni zawadi, lakini kitu ambacho kitanigharimu sana. Pili, nitafanya mazingatio sio wakati wa kuungama tu, bali wakati wa kujichunguza mwenyewe. Nami nitaamsha kitendo cha kutafakari vizuri zaidi, haswa ninapokwenda kitandani kwangu. Neno moja zaidi, roho ambayo kwa dhati ya kutisha kusonga mbele katika ukamilifu lazima izingatie sana ushauri uliopewa na padri aliyemuungamisha. Kuna utakatifu mwingi kama Kuna utegemezi. Umesikia Mtakatifu Maria Faustina anavyotuelezea kuhusu sakramenti ya kitubio, tunatakiwa tuweje na tufanyeje kama tunakuja kuungama ili kuponywa na tunakuja kuungama ili kuelimika kama mtoto mdogo, maana roho zetu zinahitaji elimu kila wakati. Pia Mtakatifu Maria Faustina anasema, naelewa maneno haya kwa undani wao. Haya maneno mawili haya, tunakuja kuungama, kuponywa na kuelimishwa. Anasema naelewa maneno haya kwa undani wao, na ninajua kutoka kwa uzoefu wangu mwenyewe kuwa kwa nguvu yake mwenyewe hiyo roho haitoweza kwenda mbali. Inahitaji sana na haitafanya chochote kwa utukufu wa Mungu. Itaendelea kupotea kila wakati kwa sababu akili zetu zimetiwa giza na hazijui jinsi ya kutambua mambo yake yenyewe. Nitazingatia kwa uangalifu mambo mawili. Kwanza, nitachagua katika kufanya maungamo yangu ambayo inanifedhesha zaidi hata ikiwa ni zawadi, lakini kitu ambacho kitanigharimu sana. Na pili, nitafanya mazingatio sio wakati wa kuungama tu, bali wakati wa kujichunguza mwenyewe, nami nitaamsha kitendo cha kutafakari vizuri zaidi, haswa ninapokwenda kitandani kulala. Neno moja zaidi, roho ambayo kwa dhati ya kutisha husonga mbele katika ukamilifu lazima izingatie sana ushauri aliopewa na padri muungamishi. Kuna utakatifu mwingi kama kuna utegemezi.
Na hili unalionaje hili? Sasa Faustina alikuwa na mapadri wawili wa mababa wa kiroho, kwamba ikimpendeza kila mwamini anaweza kuchagua padri ambaye anadhani anaweza akawa ndo anamkimbilia kwa ajili ya ushauri mbalimbali.
Umenena sana.
Kwamba sio tu unaishi tu, yaani unaweza kuona
Na baadaye huku mbele Faustina atasema kwamba ikikupendeza uwe na padri ambaye atakuwa anaendelea, atakuwa anaona maendeleo yako ya kiroho.
Kwa sababu nimeliona hili hata kwa viongozi wetu wakubwa wakubwa. Unakuta Baba Mtakatifu ana padri ambaye ndo muungamishi wake. Hata hawa maaskofu si unawaona, unakuta anakuwa ana padri wake ambaye kila anapoona kwamba anahitaji labda anamuita bwana au na anaenda hivyo.
Kakagao.
Sasa sisi mi naona kama mimi mwenyewe hapa sijajua hata padri wangu ambaye nimemchagua nani.
Kakagao.
Lakini sasa naona kama kuna hitaji hilo.
Na huku mbele Faustina atatuambia.
Nahisi kuna kitu hichi kitu muhimu sana.
Padri ambaye atakuwa anaona maendeleo ya roho yako.
Na huyu ni kama vile wale ambao unakuta familia labda au mtu fulani ana daktari wake ambaye anakufahamu vizuri. Kwa hata siku ukienda ukimwambia anajua mara ya mwisho alikuja hivi, kwa hiyo hapa natakiwa nimtibu hiki, nimfuatilie.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na daktari wa kiroho.
Ndio maana yake.
Amina. Si unaona Bwana Yesu alimteuliwa Faustina mapadri wawili.
Yeah.
Yeah. Tuendelee, ile tokeo limeshajitegemea.
Okay.
Tokeo lingine Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, muungamishi wangu Padri Michael Sopocko aliniuliza. Hii siku Maria Faustina alikuwa anafanya kitubio kwa padri wake huyu Michael Sopocko. Wamekaa pale, Maria Faustina amepiga magoti, padri amekaa anasikiliza kitubio cha Faustina. Mara padri akapata shauku, huyu si anaonana na Bwana Yesu? Yaani akapata ile shauku, akamwambia Maria Faustina anasema, padri aliniuliza ikiwa wakati huu Yesu yuko hapa na ikiwa unaweza kumuona. Umeelewa? Si Maria Faustina amepiga magoti anafanya kitubio, padri yuko pale. Sasa padri anakumbuka kwamba huyu anaonana na Bwana na anaongea na Bwana. Yaani wakati Maria Faustina anaendelea na kitubio, mara tu ghafla padri akaamua kumuuliza. Anasema, ikiwa kwa wakati huu Yesu yuko hapa na unamuona? Maria Faustina akajibu, ndio yupo hapa na ninamuona. Umeelewa? Ehe. Sasa padri akaendelea akasema, kisha akaniambia nimuulize Yesu kuhusu watu fulani fulani hapo hapo. Ehe.
Na Maria Faustina anasema, na hapo hapo nikamuuliza Yesu, lakini Yesu hakunijibu. Lakini alimtazama tu padri. Umeelewa eh? Ehe. Kwa sababu wako na Bwana hapo, so live, you see? Ehe. Padri anamwambia, vipi unamuona Bwana hapa? Yupo hapa na unaweza kumuona? Maria Faustina anamwambia ndio, yuko hapa na ninamuona. Ikabidi amwambie muulize Yesu kuhusu watu fulani fulani fulani. Sasa Maria Faustina na akamuuliza hapo hapo Bwana Yesu. Maria Faustina anasema Bwana Yesu hakujibu, alimtazama tu padri. Na Maria Faustina anasema hata hivyo, baada ya kumaliza kufanya kitubio, Maria Faustina alipewa sala za malipizi. Asa nilivyoenda kusali sala za malipizi, Bwana Yesu akaniambia maneno haya, nenda kwa padri ukamfariji kwa niaba yangu. Maria Faustina anasema sikuelewa sana maneno haya. Mara nikarudi kwa padri na nikamwambia kile ambacho Bwana alisema. Hii padri alicho Maria Faustina hakuandika hao watu, na hao watu walikuwa wanawaombea nini. Ehe. Lakini Bwana Yesu alimtazama tu padri. Sawa? Ehe. Kwa hiyo wakati Faustina ametoka pale amemaliza afanya kitubio, Bwana Yesu akamwambia nenda kamfariji padri. Maria Faustina hakujua amfariji vipi. Akarudi tu kwa padri kwenda kumfariji. Sasa Bwana Yesu ameniambia nirudi kwako kukufariji.
Haya, mambo matamu sana. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa mbele ya kitubio pale, sio padri, Yesu mwenyewe anakuwepo anatusikiliza.
Yupo pale.
Alafu pale tunasema vitu ambavyo havijakamilika.
Yupo pale, yupo pale.
Na mtazamaji mpendwa, ni sakramenti ya kitubio na Mtakatifu Sister Maria Faustina Kowalska, ikiwa ndo tumeianza hivyo, na tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutaendelea. Endelea kukaa nasi.
Amen.
Mpendwa mtazamaji wa Tumaini na Vipaji TV, kipindi chako cha Tembea na Mama Maria. Katika kipindi hiki tutaandamana na makundi mbalimbali ya kiimani katika kufanya hija sehemu mbalimbali ambako popote pale maadhimisho kwa heshima ya Mama Bikira Maria yanafanyika katika ubora na kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi tutakuwa na makundi mbalimbali kama vile Utume wa Fatima, Legio Maria, Rosari Hai, Shujaa Imakulata na mengine mengi. Bikira Maria ni mama wa wote, kila mmoja ana haki naye.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi Tumaini 33, leo tukizungumza kuhusiana na sakramenti ya kitubio na Mtakatifu Sister Maria Faustina Kowalska.
Tuendelee. Tuendelee.
Interested pale kwenye sehemu ile.
Umeipenda? Ile Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anafanya kitubio. Sawa? Padri akamuuliza, vipi leo umemwona Bwana Yesu? Au yuko hapa? Maria Faustina akamwambia yupo hapa. Padri akamwambia muulize kuhusu watu fulani fulani fulani. Maria Faustina hakuandika wale watu walikuwa na shida gani. Padri alikuwa na shida gani na wale watu. Kwa hiyo Maria Faustina akamuuliza Bwana Yesu. Padri anauliza kuhusu watu fulani fulani fulani. Maria Faustina anasema Bwana Yesu hakujibu, ila alimtazama tu padri. Maria Faustina baada ya kufanya kitubio akarudi kwenye benchi kusali sala zake za malipizi za toba. Bwana Yesu akamwambia ukimaliza rudi kwa padri, nenda kamfariji.
Okay.
Ehe. Sasa Maria Faustina anasema nikarudi kwa padri nikamwambia Bwana ameniambia nije nikufariji. Lakini nadhani padri anataka kuhakikisha kwamba yuko hapa. Maria Faustina anamwambia yupo na ninamuona.
Okay. Sasa.
Ehe.
Tuendelee kingine.
Kwa hiyo walau padre aliridhika kwamba ujumbe umemfikia Bwana Yesu.
Na kuna message alituma.
Okay, sasa.
Ya, twende sehemu nyingine. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, mara tu muungamishi wangu aliponiambia, hii ni tunazungumzia sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo hizi zote ni siku ambazo Faustina alikuwa anafanya kitubio.
Ndio, ndio, ndio.
Anasema hii alikuwa anafanya kitubio Faustina. Anasema mara tu muungamishi wangu aliponiambia nisali atukuzwe Baba kama malipizi yangu. Baada ya Maria Faustina kumaliza kufanya kitubio, akapewa malipizi kusali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa. Maria Faustina anasema nilichelewa sana na nikaanza mara nyingi kuisali hii sala lakini siimalizi, kwa sababu roho yangu iliungana na Mungu sana na sikuweza kubaki katika hii sala. Anasema kwa mara nyingi uweza wa Mungu unanifunika bila kujua na ninakuwa nimetumbukizwa ndani mwake kwa njia ya upendo, halafu sijui tena kinachoendelea katika mazingira yaliyonizunguka. Sawa. Anasema nilipomwambia padri muungamishi wangu kwamba hii sala hii fupi mara nyingi inanichukulia muda wangu mwingi na wakati mwingine hata siwezi kuimaliza, akaniambia nisali mara moja nikiwa pale pale kwenye kiti cha maungamo. Hata hivyo roho yangu ikawa imezama ndani ya Mungu kabisa. Licha ya juhudi zangu sikuweza kufikiria kama nilivyokuwa nafikiria kwamba sitoweza kumaliza hii sala ya atukuzwe Baba. Ndipo muungamishi wangu akasema tena, tafadhali rudia badala yangu. Yaani padri anasema ile sala na Mtakatifu Maria Faustina anaisema.
Anairudia.
Maria Faustina anatuambia nilirudia kila neno, lakini nilipokuwa nikitamka kila neno, roho yangu iliinukia nafsi ya yule mtu niliyekuwa nikimtaja. Roho yangu ilimuinukia nafsi ya yule mtu niliyekuwa nikimtaja. Mtu aliyekuwa anamtaja ni atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani roho yake Faustina ilikuwa inainuka zaidi kwa Mungu Baba, hata kusali alishindwa.
Okay.
Na ni sala hii tu ya atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema jinsi roho yangu ilivyokuwa inanyanyuka na inazamishwa kwa Mungu, hata hii sala kufuatisha padri anachosali nilishindwa. Anasema kila ninavyojaribu kutaka kusali neno moja, roho yangu imezamishwa kwa Mungu Baba. Anasema nafsi ya yule mtu ninayemtaja kwenye hiyo sala. Kwa hiyo unaona Maria Faustina jinsi alivyokuwa anazamishwa, hata kusali atukuzwe Baba alikuwa anashindwa.
Kwa maana yake akitaja zile nafsi, yani anajikuta amehama.
Amezama, amehama. Kama hapa kuna sehemu amesema, anasema muungamishi wangu Padri Michael Sopocko aliniambia nifanye malipizi yangu sala ya atukuzwe Baba kama malipizi. Nilichelewa sana kuisali na nikazama mara nyingi, lakini sikumaliza kuisali hiyo sala. Anatuambia kwa sababu roho yangu iliungana na Mungu zaidi, kwa hiyo hata kusali alikuwa anashindwa. Na anasema sikuweza kubaki katika hiyo sala kwa sababu roho yangu ni kama ilihamishwa, haikuwepo kabisa, ilizamishwa kwa Mungu. Anasema na mara nyingi uweza wa Mungu umenifunika bila kujua, na kuwa natumbukizwa ndani mwake kwa njia ya upendo, halafu sijui tena kinachoendelea katika mazingira yanayonizunguka. Yaani ni kama hayupo. Sawa, kama hayupo katika mazingira yaliyomzunguka, min hawezi kusali, anakuwa amezamishwa kwa Baba. Anatuambia nilipomwambia muungamishi wangu kwamba sala hii fupi mara nyingi inanichukulia muda mwingi na wakati mwingine hata siwezi kuimaliza, hii atukuzwe Baba tu iliyo fupi namna hiyo, anasema siwezi kuimaliza. Anatuambia muungamishi wangu aliniambia isali hapa hapa kwenye kiti cha maungamo. Maria Faustina anasema hata hivyo roho yangu ikawa imezama ndani ya Mungu kabisa, licha ya juhudi zangu, lakini sikuweza kumaliza hii sala. Ndipo muungamishi akasema rudia badala yangu. Yaani padri anasema atukuzwe Baba na Faustina anairudia. Maria Faustina anasema nilishindwa pia. Maria Faustina anasema nilirudia kila neno, lakini Nilipokuwa kila nikitamka neno, roho yangu iliinukia nafsi ya yule mtu niliyekuwa nikimtaja. Roho yake iliinukia nafsi ya atukuzwe Baba, iliinukia kwa Baba na Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kwa maana akihitaja nafsi ya Baba maana yake
Kwa hiyo roho inadhamishwa katika Utatu Mtakatifu. Maria Faustina akashindwa hata kuisali atukuzwe Baba. Na isala fupi tu, mstari mmoja, lakini nasema jinsi anavyozamishwa katika hizi nafsi, nafsi ya Utatu Mtakatifu, hawezi hata kusali hiyo sala.
ndio maana mara nyingi huwa unakuta tunakumbushwa kwamba unaposali atukuzwe, unaposali sala yoyote, yani inatakiwa kwanza uwe na utulivu, lazima maandalizi, na kwamba ikufanye ujue kwamba sasa nasali na namtaja Mungu. Sio na unajua wakati mwingine tunakuwa tunasema sema tu, yaani wakati mwingine hata moyoni, hata ukikaa
Unaona kama zimerudi hapa hapa chini.
unasema tu kama maneno mengine yoyote tu, kumbe ni maneno mazito sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, na utaja Utatu Mtakatifu.
Ni sala kubwa sana, ni sala kubwa sana.
Kwa hiyo najaribu kumtafakari Faustina namna alivyokuwa anaichukulia na uzito wake, labda ndio maana anasema alikuwa anapoteana, kwa sababu kumtamka Mungu Baba yeye kwake ilikuwa ni kitu sio cha kawaida.
Anasema kila neno alilokuwa anatamka, kila nafsi anayoitaja, roho yake inazamishwa zaidi, alafu hawezi kusali. Yaani atukuzwe Mungu, atukuzwe Baba, roho inazamishwa kwa Baba zaidi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema yani yule ninayemtaja, roho yangu inazamishwa zaidi kwao, alafu siwezi kusali tena. Sawa, twende tokeo lingine.
Nataka mtani tujifunze kusali kama yeye. Yaani ukitaja Mungu Baba, yani ujaribu kujua sifa za Mungu, yani ndani ya nafsi yako na akili yako yote ijue unamtaja Mungu na sifa zake, kwamba huyu ndo muumbaji, huyu ndo mwanzo wa kila kitu, huyu ndo Alfa na Omega, yani hivyo.
Na sifa za kimungu ya kwanza ni ipi? Huruma.
Huruma.
Yes. Twende tokeo lingine.
Haya, okay. Fine.
Maria Faustina anatuhadisia tena tokeo lingine, anasema kuna siku moja mmoja wa masista wetu alikuwa mgonjwa sana, na wanajumuiya wote tulikusanyika kitandani kwake. Pia palikuwa na padri aliyekuja kumwondolea maondoleo ya dhambi sista. Sista yule mgonjwa alifanya kitubio. Sawa. Maria Faustina anasema mara niliona roho nyingi za giza. Sawa. Akaziona ye peke yake, Faustina ndio alikuwa anaziona. Akaziona roho za giza pale walipokuwa. Maria Faustina anatuambia, nikiwa nimesahau kuwa nilikuwa pale na masista, nilichukua mrashi wa maji ya baraka na kuzinyunyizia zile roho, zilitoweka mara moja. Hata hivyo, tulipoondoka pale, mama mkuu alinionya kuwa sikupaswa kumnyunyizia sista maji ya baraka wakati kuhani alikuwepo. Hile ilikuwa ni kazi ya kuhani. Maria Faustina anasema nilikubali maonyo hayo kwa roho ya toba, lakini maji ya baraka ni msaada mkubwa sana kwa anayekufa. Maria Faustina hakusema kwamba kulikuwa na roho za giza nyingi ndo aliyezinyunyizia maji ya baraka, sio sista. Maria Faustina anasema alivyowanyunyizia tu maji ya baraka waliondoka. Maria Faustina anasema maji ya baraka ni msaada mkubwa kwa wanaokufa,
Okay.
tusiyachukulie poa.
Kwa hiyo ina maana kwa maneno mengine kwamba tukiwa na mgonjwa muwe na maji ya baraka nyumbani na yatumike
Yaani hata kama hakuna mgonjwa, hata kama hakuna mgonjwa, hata sisi wazima, nyumba ya Mkatoliki isikose maji ya baraka tena ya kutosha, kwa sababu tunachukua bure kanisani.
Maji ya baraka
Sawa? Umeona nguvu yake?
Na kujinyunyizia liwe ni jambo la kawaida.
Kujinyunyizia iliwe ni jambo la kawaida, kunyunyizia nyumba, nje, ndani. Umeona hapo Maria Faustina kanyunyizia wale roho wabaya,
Wakatoweka.
Wakatoweka kwa maji ya baraka tu. Sasa masista, ngoja nilirudie tena tuelewe zaidi.
Mama
Ehe, kwa sababu maji ya baraka kila mtu anayo na tunaweza kuyapata wote.
ndio ndio. Sasa
Ehe. Maria Faustina anasema kuna siku moja mmoja wa masista wetu alikuwa mgonjwa sana. Wanajumuiya wote tulikusanyika chumbani kwake, kitandani kwake. Pia palikuwa na kuhani aliyemwondolea dhambi. Kwa sista alikuwa ametoka kufanya kitubio. Sawa. Maria Faustina anasema mara nikaona roho nyingi za giza. Roho za giza wakina nani? Si mapepo.
mapepo.
Ehe. Mara sasa mapepo yale wako pale pale, kuna kuhani, kuna masista na mapepo wapo. Upo. Ehe. Maria wale wengine hawaoni.
Wao hawawaoni, Faustina anawaona.
Anaona Faustina. Sawa. Maria Faustina anasema nikiwa nimesahau kuwa kulikuwa na masista hapa, nikachukua mrashi wa maji ya baraka na kuzinyunyizia zile roho, mara moja zikatoweka. Kwa hiyo Maria Faustina alikuwa yale maji ya baraka anawanyunyizia yale mapepo, na alivyowanyunyizia tu wakatoweka mara moja. Maria Faustina anasema hata hivyo, tulipotoka pale, mama mkuu alinionya kuwa sikupaswa kumnyunyizia yule sista mgonjwa wa maji ya baraka wakati kuhani alikuwepo.
Okay.
You see? Ehe. Anasema hiyo ilikuwa ni kazi ya kuhani ya kumnyunyizia sista maji ya baraka. Maria Faustina anasema nilikubali maonyo hayo kwa roho ya toba. Maria Faustina anasema lakini maji ya baraka ni msaada mkubwa sana kwa anayekufa.
Okay.
Anayekufa, walio wazima, maji ya baraka ni msaada mkubwa sana kwa aliyekufani, hata sisi pia.
Tunaweza kuwa wazima lakini tumekufa kiroho, tunakufa.
Yes, yes.
Kwa hiyo maana yake inatufufua kiroho.
Ehe, ehe. Kwa hiyo hapa tumeona nguvu ya maji ya baraka. Sawa.
Nimeelewa.
Maria Faustina hakusali sala yoyote, alinyunyizia tu mapepo wakakimbia kwa haraka.
Maji. Sasa.
Lakini masista walijua anamnyunyizia sista, lakini yeye aliwaona mapepo akawanyunyizia wakaondoka. Kwa hiyo majumbani kwetu tusikose maji ya baraka, tumwage nje, ndani, tujimwagie na sisi wenyewe.
Sasa
Kama masista na kuhani hawakuwaona mapepo, hata sisi tunaweza tusiwaone, lakini kwa nguvu ya maji ya baraka. Hapa Maria Faustina anaelezea nguvu ya maji ya baraka ambayo na sisi wote maji ya baraka tunayo majumbani mwetu.
ya maji ya baraka. Okay. Sasa.
Ehe, tuendelee na sawa.
Sawa.
Maria Faustina anaendelea kutuambia, anasema wakati jioni nilipokuwa chumbani mwangu, ghafla niliona mwanga mkubwa na msalaba mweupe umeinuliwa juu katika mwanga, juu katika mwanga, na ghafla nikajikuta nipo karibu na msalaba. Niliutazama kwa makini, lakini bila kuelewa chochote kile. Nilisali kuomba kujua nini maana ya haya. Wakati ule ule nikamwona tena Bwana Yesu na msalaba ukatoweka. Bwana Yesu alikuwa ameketi katika huo mwanga mkuu. Miguu yake mpaka magotini ilikuwa imezamishwa kwenye mwanga kiasi kwamba sikuweza kuiona. Bwana Yesu aliniinamia, akanitazama kwa upole na kunieleza juu ya matakwa ya Baba wa mbinguni. Aliniambia hivi kuwa mtu mtakatifu na mkamilifu ni yule anayetekeleza matakwa ya Baba yangu. Lakini hakuna watu wengi wa mtindo huo duniani. Na Mungu huwaangalia kwa upendo wa pekee wale watu wanaotekeleza matakwa yake. Bwana Yesu aliniambia kuwa mimi nilikuwa nimetekeleza mapenzi ya Mungu vizuri, na kwa sababu hiyo Bwana Yesu alisema, ninaungana na kusema nawe kwa namna wa muungano wa pekee. Umeelewa ile tokeo Kakagao? Maria Faustina anasema, jioni nilipokuwa chumbani kwangu, ghafla niliona mwanga mkuu na msalaba mweupe umeinuliwa juu. Katika mwanga, Ghafla nikajikuta nipo karibu zaidi na ule msalaba kule juu. Niliutazama kwa makini, lakini bila kuelewa chochote kile. Kwa hiyo nilisali kuomba kujua nini maana ya hii, na nikamwona Bwana Yesu na msalaba ukatoweka. Bwana Yesu alikuwa ameketi katika huu mwanga mkuu, na miguu yake mpaka magotini ilikuwa imezamishwa kwenye huu mwanga kiasi kwamba sikuweza kuona miguu. Bwana Yesu aliniinamia, akanitazama kwa upole na kunieleza juu ya matakwa ya Baba wa mbinguni. Akaniambia hivi, kuwa mtu mtakatifu na mkamilifu ni yule anayetekeleza matakwa ya Baba yangu wa mbinguni. Lakini hakuna watu wengi wa mtindo huo, na Mungu huwaangalia kwa upendo wa pekee wale wanaotekeleza matakwa yake hapa duniani. Bwana Yesu aliniambia kuwa mimi Faustina nilikuwa nimetekeleza mapenzi ya Mungu vizuri, na kwa sababu hiyo Yesu alisema, ninaungana na kusema nawe kwa namna ya muungano wa pekee. Yaani anamwambia Maria Faustina, kwa kutekeleza mapenzi ya Mungu vizuri, ninaungana na kusema kwa namna ya pekee na muungano wa pekee, yaani kati ya Bwana Yesu na Faustina. Kwa vile sasa Faustina hapo anaambiwa na Bwana Yesu yeye mwenyewe kwamba wewe Faustina unatekeleza mapenzi ya Mungu vizuri. Kwa sababu hiyo mimi Yesu ninaungana na kusema nawe kwa namna ya muungano wa pekee. Kwa Maria Faustina hapa anaambiwa yeye ametekeleza mapenzi ya Baba kwa namna nzuri zaidi, kwa namna ya pekee, na Bwana Yesu anaungana na Mtakatifu Maria Faustina kwa namna ya pekee zaidi.
Ya pekee. Okay. Na nikumbusha wimbo rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Sasa sisi tunaomba kuungana, lakini Yesu anamwambia, anaungana naye, ametekeleza.
Hapa lakini Bwana Yesu anamwambia Faustina, kwa vile umetekeleza mapenzi ya Baba yangu vizuri, mimi ninaungana na wewe kwa namna ya pekee
Kumbe sisi tunamuomba aungane na sisi, lakini tukijitahidi kufuata mapenzi ya Mungu, Kristo atakuja mwenyewe kuungana na sisi, wala hahitaji hata
kuungana na sisi. Hapa tumeona, lakini kwa kutekeleza mapenzi ya Mungu Baba.
tekeleze. Ndio, ndio.
Hapa anamwambia Faustina wazi wazi, wewe umetekeleza vizuri mapenzi ya Baba wa milele. Sasa mimi naungana nawe kwa namna ya pekee.
Na ndio ukweli na uwazi ule uliosema kwa kweli.
Ehe, mwanzoni kabisa nilikwambia
Ukweli na uwazi.
ukweli kamili na uwazi, unyenyekevu na utii.
Na uwazi. Sasa. Naam, mtazamaji mpendwa, ndivyo ambavyo tumeanza mazungumzo yetu kupitia dari ya Mtakatifu Sister Maria Faustina Kowalska, Divine Mercy, kuhusiana na sakramenti ya kitubio na yeye Mtakatifu Faustina.
Maria Faustina.
Na pana shaka itakuwa safari ya siku kadhaa, maana kila Dominika, lakini kipindi hiki kinarudia Jumanne saa 12 jioni na Jumatano saa 3 kamili usiku. Hapana shaka utaendelea kuwa nasi kufuatilia mfululizo wa maelezo haya kutoka kwenye shajara hiyo ya Mtakatifu Sister Maria Helena Faustina Kowalska. Nakushukuru sana.
Asante sana kaka Gao.
Naam, huyu ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Yeah.
Na bila shaka tutaendelea
Yeah.
na somo hili mpaka tulihitimishe. Nawashukuru sana wenzangu wamewezesha kipindi hiki Meki Makali kichanganya picha, lakini Simon Peter kule TX kirusha matangazo haya moja kwa moja kufikia hapo ulipo wewe mtazamaji mpendwa, halikadhalika Sister Leonora John Ng'anung. Asante sana pia Padre Paul Sabuni Mboji kwa fursa hii Ya kuhakikisha kwamba tunapata mafundisho haya mazuri. Mimi ni Gauden Sierra, tukutane tena wakati mwingine. Funge kwa sala.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
E
Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina.
Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mama msaada wa daima, mama wa familia zetu, Mtakatifu Maria Faustina, Tumsifu Yesu Kristo.
Utuombee. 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 Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.